Brayo. May the Spirit of the Lord
Niko sawa.
Mungu ni mzuri.
Nahisi njaa.
Usinja. Tuko na furaha sana.
May the Spirit of the Lord.
Na Mungu anatenda.
Wewe unaitwa nani?
Mimi niko pia.
Yo, kama nisaidie huyu.
Uko sawa? Uko sawa kabisa.
Mm, niko sawa. Mm.
Enda na huyo, mimi niko na huyu.
Oh.
May the Spirit of the Lord from heaven come.
Kweli.
May the Spirit of the Lord.
Hey.
Twende cameraman.
Hey.
Kwani kulikuwa na nini?
Cameraman.
Hey.
Ni nini mbaya?
May the Spirit of the Lord come.
Hai.
Cameraman.
Yeah. Mimi nikushika mkono.
May the Spirit of the Lord come down.
Hey. Lakini Mungu ni mzuri.
May the Spirit of the Lord.
Kwani ni nini imekuwa inafanyika juu unashtuka shtuka?
No, nini unaona nini?
Relax hapa kwanza.
Hapa.
Hapa. Unaweza tulia tu hapo. Hello guys. Imekuwa ngumu, imekuwa mnaenda mbali sana. Tunaonekana kuja tu hata hivi. Kuja hivi hapo na hapo hivyo kando. So hello guys, are you okay? It's okay, tapa moke pale comment section na kama iko okay tuambie kwa nini iko okay. Tupigie maombi live. Na ingine tuachie Mwenyezi Mungu. Ingine tuachie Mwenyezi Mungu. So guys, another beautiful day. Mimi nataka kushukuru Mungu kwanza. It has been days, imekuwa siku mingi sana. Tumetamani kufanya jambo kama hii, but kupitia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kupitia kwa mitume, kupitia kwa wateule, jambo kama hili linataka kufanyika. So hapo comment section just say amen. Just say amen for what God has done. No, what God has done. Tuko na dada yetu hapa anaitwa Vivian. Si tumemjua kama Queen for the longest, ndio? Tumemjua kama Queen, si ndio Kioko? Wewe ulikuwa unamjua kama?
Mimi kama queen.
Tumemjua kama Queen for the longest. Na sasa hivi tunataka tu tuendelee kumwombea aweze ku nani mara mingi mingi. At least unaona tuweze kusaidia maisha. So Kioko, salimia fans kwanza.
Wow. Hao wenye mmeona by the Beka Clan family. Siamini kwa macho yangu azini. Lakini wote tunashukuru Mungu kwa sababu hakuna kitu haiwezekani kwa Mungu. So by the way nataka kuwashukuru sana azini watu wenye wana watch, kama venye mmeona hiyo ni kazi ya Mungu. So si tunawapenda sana. And then pia mtukumbuke kwa maombi. Like pia mmeona kazi yenye Beka amepatiwa like sahi Vivian, kama sahi Vivian sahi ako kwa mkono yetu. Kama venye mnasikiana mahali pa kukaa. So watu waoneshe love ya watu wa show love. So unajua venye the Beka Clan family tunafanyanga. Mnajua venye tunafanyanga. So nataka tu watu wa show love, yani waoneshe upendo wao. Sababu hiyo ndio kazi ya Mungu.
Na tusaidia na hii mission ni kuwa successful.
Tusaidianeni kwa sababu pia mmesikia hadi kazi yenye tumepatiwa.
By the hii mission haiwezi kuwa successful bila ama fans, unaona? Sasa support yako hapo na pale, tuta support ili aweze kupata familia yake, aweze kupata na mzazi wake na nini, ndio. Haya.
Cameraman anafanya nini? Toka songa huko.
Hebu nipe Brayo asalimie watu kwanza. Shika. Watu wamekumiss.
Hello, wow. Hello family. Hello Beka Clan. Team Beka. Team Beka Clan. How are you? God is good all the time. God is good and that is nature. Wow. Welcome again to Beka Clan. Mimi Team Beka. Na nataka tu, I really need your support. First of all, nataka nyinyi wote wenye mko hapa kwa hii video, just say welcome Vivian. Let's welcome Vivian. Tukaribishe Vivian for the new life.
Alafu wewe introduce Vivian, ndio huyo hapo utamintroduce.
Awe
Hebu hapa nisaidie kidogo.
saidia saidia sana kwa vichaka za wenyewe. So guys, this is our new member. Najua ni wengi wengi. So kuja huku Vivian, kuja. Najua wengi walikuwa wanamjua kama Queen wa Murang'a na Beka na Kunia Kamba bana. So wengi walimjua kama Queen wa Murang'a, but for real sense, for the favor of the Lord na Vivian naye hatuwezi sema Queen wa Murang'a alikubali kirahisi sana vile kuchukua kuingia kwa nini kwa new life, but wanasemanga anything, eh?
Mungu anaweza kuwa amekutegea kitu kadogo, anakutegea kwa kitu kadogo na utaingia kwa mtego. So Queen wa Murang'a alitegwa kwa kitu kadogo sana na akaachilia Vivian. So guys, let's welcome our new member Vivian. Ulisema unaitwa Vivian nani?
Wanjiru.
Vivian Wanjiru. Let's all of us, let's welcome Vivian Wanjiru to new Beka Clan, new life. Amerudi kwa life yake. Alikuwa anatumika vibaya, for the real sense tumepata ukweli kuwa alikuwa anatumika vibaya, but let's support Vivian now. We have a big mission to go. Inafaa tutafute makazi yake, tutafute ni wapi alikuwa anaishi, kwao ni wapi, her real parents. We need to look on how we can help this young girl, kwa sababu mkimwangalia watu watasema ni mtu mkubwa, but ni mwili yake ilikuwa inatumika. Sasa hivi tunaona amechange. Now he's Vivian, si Queen wa Murang'a. All of us, let's support him. Na Vivian, mimi kitu naweza kuambia ni now you are Vivian. You are not Queen wa Murang'a. So ni appearance ya Queen wa Murang'a itabidi utoe, kwa sababu unajua kuna watu watasema oh, bado ni Queen wa Murang'a. No, wewe si Queen wa Murang'a. Do you know ulikuwa unatumika?
Kiumbe kipi?
Unajua Queen wa Murang'a?
Hapana.
Mjui. So kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Queen wa Murang'a, alikuwa ndani yako na alikuwa anakutumikia kufanya vitu vingine mbaya mbaya. Kuna watu walikuwa wamesema hata wakikupata watakushika, wakushike, wakisema walikushika, wengine watakupeleka jela, wengine sijui watakufunga, sijui wengine watakupiga marisasi, unaona. So ingekuwa saa hii ume lose life yako kwa kitu kidogo sana. Lakini cameraman, songa huko.
Cameraman.
Lakini we thank God kwa sababu umekuja na saa hii nataka ujue wewe saa hii ni mfuasi wa Mwenyezi Mungu, ufuate Mungu kama mwokozi wa maisha yako. Kila kitu yenye nimekuwa kikupitia, najua umekuwa umepitia mambo mengi. Hata saa hizi najua umemiss kula ugali.
Kabisa, hata nahisi njaa, nataka tutoke hapa kwanza nikule.
Unasikia njaa? Ndio, sasa unajua hiyo njaa tumetoa kwa sababu kitu ulikuwa unakula, unasikia kwa sawa, tumeambiwa ulikuwa unakunywa damu. Do you know ulikuwa unakunywa damu?
No.
So wewe ulikuwa unakunywa damu. Chakula yako ilikuwa damu, roho ya watu, figo nini, but for now you are Vivian na inafaa ukubali Mwenyezi Mungu kama mwokozi wa maisha yako.
Onekana.
Kila kitu yenye umekuwa ukipitia, kila kitu yenye umekuwa ukipitia, nafasi hiyo weka aside na ujue Mungu ndo alikuleta kwa hii dunia. Yeye ndiye alikuleta. Kama si Mungu, si mtu mwingine angekuleta. Inafaa ujue, nirudie tu hii point, kama si Mungu haungekuwa hapa. Kama si Mungu kutengeneza, haungekuwa hapa. So kila kitu, then for your safety, hakikisha uko na Beka karibu, uko na mimi karibu, uko na Kioko karibu. Usijitenge peke yako. Sawa? Hakikisha tuko pamoja ndio hii kazi ikuwe successful. So family, sijui kama mme welcome Vivian for the new life. Mkaribisheni Vivian.
Alafu pia mimi na mic aongee kidogo.
Na so kila mtu mwenye ako hapo say tu nataka tu kuona welcome Vivian karibu 300, si ndio? 300 welcome Vivian zote. Si Queen wa Murang'a tena, this is Vivian,
Vivian Wanji
our new Beka Clan family. Sasa kwa Beka Clan tulikuwa na demu. Kwanza tulianza na camera lady tukaache tu akaenda, tukakuwa na tukaenda kwenda kwa familia yake tukajua, tukamaliza na yeye.
kaenda kwa familia yake.
Kuja tukapata kwa Beka Clan tukapata nani? Karo, wasichana. Tukapata Karo akae. Sijui hata nini ilifanyika, Karo ako na shughuli mingi. So hii kazi atakuwa anatusaidia for the time being. Akiwa na nafasi anakuja anatufanyia, anatusaidia, but ako na shughuli mingi zenye zinamsumbua, mara mtoi mara nini. But Mungu ni nani? Atakuja tu kutusaidia bado na tutaenda kumtafuta.
Ambia watu wa support mtu wa Karo.
By the way, Karo mtoto wake anapitia mambo mengi.
Support hiyo mtu wa Karo. Karo by the anapitia lot.
Karo anapitia mambo mengi. So amekuwa akijaribu sana kupata support kutoka kwa mtoto wake, lakini hapati support yote. Hata analia machozi, anakuja na anapiga simu akilia akisema, oh, Beka tusaidie nini, Beka bana, mtoto wangu atakufa, unaona. So let's all of us kama Beka Clan.
Karo by the way, Karo ni single parent, analea mtoi wake. Alikuwa na watoi wawili, mtoi mmoja akakufa. Of which ni painful at last alikuwa ameenda kwenda kufanya memorial, kupeleka maua kwa makaburi. Sasa hii ndo pia mambo inakuwa ngumu ya
So kitu iko tu ni kusupport.
msupport tuendelee, msupport tu ndio.
Kwanza niliona ameanza kufungua support group, but sasa sidhani hata kama ilienda. But let's do this. Kuna wengine wanauliza Karo ni nani. Ukienda hapo YouTube kuna channel inajiita Karo Show. Enda hapo Karo Show, ukiingia community yake utampata. Ingia ndani, ameweka hapo link yake WhatsApp. Ingia tu join that link ya WhatsApp ama Ikiwezekana atatuma link yake kwa hii live chat. Karo, kama unanisikia, tuma link yako hapa, link ya WhatsApp hapa live chat. Tuma ili tuone ni jinsi gani tutakufanya nini, watu watasupport mtoto wako. Akituma hapa link ya WhatsApp, make sure kila mtu amejoin that WhatsApp link so that we can support Karo, tuhakikishe mtoto wake ako nini, ako safe. So Vivian, if you have something kuambia, hii by the way, hii inaitwanga Beka Clan. Hii ni team Beka.
Yes.
Hii ni Beka Clan overall, but ni team Beka.
Atuambie anakumbuka nini kuhusu familia yake, anything.
So unaweza tuambia nini unakumbuka, kama ukumbuki unatuambia so that ikuwe ni easy, kwa sababu amesema tumtafute
One week.
within one week. So hii wiki moja inafaa tuko tumekupata. Tumepata kwenyu, sasa sijui tutafanyaje. So kama unaweza kuwashika, kama unaweza kuwa na hint ya kutuambia mahali kwenyu ni wapi ama nini, unaweza tuambia. So unaweza ambia Beka Clan, hata ambia Beka Clan, waambie kitu aje.
Acha nicheke, hizi vitu ni ngumu. Anyway, mi naitwa Vivian. Hello fans. Naitwa Vivian. Nashukuru Mungu sana kwa kuniokoa. Siwashukuru nyinyi. Hiyo ni kazi ya Mungu.
Ni kazi ya Mungu.
Ni Mungu amenini, amewatumikia ndo mkaniokoa mimi. Nashukuru sana kwa leo. Na sina mengine, mi sinanga maneno mingi anyway. Sikumbuki chochote kenye kilikuwa kina happen, lakini hao wataniambia.
But unaweza kumbuka kwenyu.
Sasa ndo nataka kuexplain. Kwetu nakumbuka ilikuwa Murang'a. Murang'a ya chini huko chini tulikuwa tumepakana na Machakos, unacheki.
The
Place inaitwa Ithanga lakini sijui kwetu size, as in siwezi kumbuka.
specific place unaweza jua.
Eh, so yeah, niko na mom.
Oh, na uko na mom? Dad?
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Unawajua wote?
Yeah. Saa nitafurahi mkinipeleka kwetu.
Na tukifika hapo, tunaweza fika hapo na uone nyumba yenu unaweza ikumbuka.
Kabisa naweza kumbuka. Eh, naweza kumbuka.
Kwa hivyo unaweza fika kwenu hata bila sisi.
Eh.
Na nikuulize,
Ah ah. Eh, naweza kumbuka kila kitu.
niko na swali na sijui before kuja kunini kuingia kwa hiyo hali ulikuwa wapi nani? Yaani nini yaani ulijipataje uko kuna Murang'a?
Mi ni after form 4, after kumaliza shule ndo nilipatana na mumama tu, mumama.
Mama.
Alikuwa mumama. Akaniambia naitwa Queen wa Murang'a. Sasa mi akaniandika kazi ya maid. Mi kufanya fanya maid miezi 2 3, sijuangi venye ili happen. Sijui ama yeye ndo alinipossess ama nini. Nilikuwa nafanya job huko Thika.
Thika.
Eh.
So
So kutokea hapo sijui ni nini imekuwa ikihappen.
mama alitoka Thika.
Eh.
But sasa anajiita Queen wa Murang'a na unatoka Murang'a.
Eh.
Sasa ni mama mwenye anakujua.
Huyo ni kama anakujua.
Sijui.
But let's appreciate God for his far. Mungu ametuonekania, Mungu ametubariki mpaka tumeokoa Vivian. Si unafurahia hadi wewe? Wana na At least tukue
Kibali, hicho ni kibali hicho. Kibali.
kwa Beka Clan. But God is good. We thank God for everything. Kioko, umekaribisha Vivian?
Kibali nimkaribishe. Leo nimpatie kwa kumkaribisha. Yeah.
Inawezekana ni maombi.
So, Vivian, by the way, hata tuseme wenyewe ni mkono wa Bwana kwa sababu sisi kama si Mungu hatungefanya hivyo. Kama si Mungu kuleta mteule.
Yeah.
So no, lazima tunashukuru sana. So chenye mimi naweza kusii niendelee kwa imani. Najua si rahisi lakini tuko pamoja na wewe. So unaona, na tunakupenda. Na chenye naweza kuambia yaliyopita wanasema si ndwele. So kwa hivyo by the Beka Clan family, by the msameheni Vivian. So ama by the msamehe.
Vivian, unajua kuomba? Vivian ana makosa. Sasa unamsamea amefanya nini?
As in ile tunajua, as in, kuna wale watu wenye huwa wana hold. By the way, najua chenye nasema kuna watu who hold but
No. Sikia, for now Kioko, for now Vivian hana makosa yote. Hakuna mama ya kusema tumekusamea Vivian, hapana. Vivian hakuna makosa amefanya, unaona?
so
Vivian, unajua kuomba? You know how to pray.
No.
You don't know how to pray. Ndio kwa maana acha nikuambie, hata kama mimi si mtu mwenye naweza sema nini, but kama hujui kuomba, that's why ulichukuliwa. Kama hujui kuomba, that's why ulichukuliwa. Kitu cha kwanza inafaa ujue kuomba. Kama unajua kuomba, kuna kitu chochote inaweza kufanya nini? Inaweza kuchukulia. Kama maana uko sawa? So one thing nataka kusema ni kitu cha kwanza mimi nataka nikuombee Vivian, so that tukukaribisha kwa Beka Clan. Hii ni timu ya maombi, na tukukaribishe uingie kwa maombi na ukuje ujue Mwenyezi Mungu ndio mwokozi wa maisha yako. Nataka tukuombe.
Na Kioko utatupatia song moja, utaanzisha wimbo moja yenye nataka itatushikilia imani yetu, tuombe Vivian ajue ya kwasa kwa mikono mizuri, mikono safe yenye itamlinda. Wimbo
Tuimbe Yesu kwa sababu ndio damu yake imefanya kazi. Kwa hivyo tuimbeni. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani.
kuja nikwambie Beka masikio. Da usafisha zime
Unaweza tusaidia kuimba?
shetani zimeshindwa na Yesu.
Shindwa, unajua hivyo? Asifiwe Mwokozi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa,
Oya damu Baba na nguvu za shetani
za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Asifiwe Mwokozi.
Damu
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa,
Baba na nguvu za
za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Baba na
Asifiwe Mwokozi.
Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa amani, tunakushukuru tukisema na asante Jehova kwa siku ya leo, umbali ambao umetoa Jehova, na kushukuru tukisema na asante Baba.
Asante Yesu sababu ndio Yesu, ndio Yesu,
Kaangalia dada yetu hivyo, tunamleta mikononi mwako kwa sababu wewe ni Bwana, kamuongoze kwa sababu wewe ni Jehova, kamuinue kwa sababu wewe ni Jehova.
ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu,
Tunakutukuza siku ya leo tukisema tukiwa na imani ya kuwa Jehova utamtendea hivyo, utamtendea katika maisha yake Jehova. Hata angalia safari ambayo tuko nayo Jehova ya kutafuta kwa makazi yake Jehova, kama kutuonekania Jehova, katubariki kwa sababu wewe ni Bwana.
ndio Yesu, ndio Yesu,
Tuko hapa waenda kutafuta familia, kutafuta wazazi wake Jehova, katubariki, tuinue kwa sababu wewe ni Bwana.
ndio Yesu, yes, ndio Yesu, ndio Yesu,
Mbariki hivyo ni muinue katika matendo yake Jehova, kamuinue kwa sababu wewe ni Bwana, kamuinue Jehova kwa sababu wewe ni Jehova.
yes, yes, ndio Yesu,
Tunakuinua tukisema na asante. Jambo ambalo nakuomba siku ya leo, kushukisha uwepo wako na nguvu zako Jehova, ili tukaweze kumwokoa Vivian tukiwa salama, tukaweze kujua kwako kwa sababu wewe ni Bwana, tukajua kwako kwa sababu wewe ni Bwana.
ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu,
Tukijua kwako Jehova, tutakushukuru tukisema na asante.
ndio Yesu, yes,
Asante Jehova kwa sababu wewe ni Bwana. Yohana machache naomba hata nikiamini, amen.
amen, amen.
Mm.
So Vivian, welcome to Beka Clan.
Mhm.
Beka Clan ni timu ya maombi.
Thank you. Mhm.
So anytime tunaweza kama Vivian, we need to pray. Itabidi tuanze maombi, tutaomba, tuombe Mungu atuonekanie, atubariki.
Mm.
Beka, kuja hapa, unakaa nyuma ya kamera sana, kuja hapa.
So Brayo, mimi chenye naweza sema by the Vivian, sisi hata kuachilia.
Mhm.
Hii ni kazi yenye tumepewa na mteule na lazima tutakushikilia hadi dakika za mwisho. So by the way, ukiwa na sisi
Thank you.
Ingawa kuna vitu, kuna vishawishi utakuwa unakutana nazo,
feel free, feel comfortable.
Mm.
but take it easy, chukulia imani yako, jua Mungu ndio Mwokozi.
Ndio Mwokozi.
Mwokozi.
Sasa hii najua hujazoea, but sasa inafaa sasa uanze kuzoea. Inafaa utakutana na vitu zenye zitakushtua, zitafanya nini, but sasa inafaa ushikilie imani,
Mm. Mm.
Sasa
tuweke imani zetu zote pamoja.
Mm.
Yesu.
Na huyu, acha nikwambie, huyu ndo amefanya tukajua Mwenyezi Mungu.
Mm.
Hata mimi nilikuwa kama wewe, Kioko alikuwa kama wewe.
Mm.
Niko.
Huyu ndo alifanya tukajua Mwenyezi Mungu ni nani.
Mm.
So huyu kijana ukimwona hapa ako na imani kuliko imani zetu. Hatuwezi sema imani yetu inatoshana na huyu kijana.
Yetu
Unaona? Huyu ndo amefanya tukajua Mungu, unaona?
Mambo ya Mungu.
Eh, eh.
Na ni mambo ya nani?
Mambo ya Mungu.
Mungu.
Mm.
So guys, I think ameweza kuwa ameongea, si ndio?
Amejua Mungu.
Ameongea, nyote mmeongea, si ndio? Sasa ni kuwind up, si ndio?
Sasa.
So guys, hello guys. Hope tena mko sawa pale hivyo. Si tuna appreciate for your time, tuna appreciate for your subscription, tuna appreciate for your viewership, for your continuing support na sisi. Wale wote ambao walipata ujumbe mtu wa mteule, I think mliweza kuelezewa. Wale ambao wote walituma request nini nini, mliweza kupewa, mliweza kujibu request zenyu, na pia maombi yenu iko in progress. Kuna wenye watajibiwa saa hii, kuna wenye watajibiwa na kuna wenye walishajibiwa. Wengine walijibiwa kwa live. So So keep tuning, keep subscribing. Alafu tuko na channel tatu. Make sure umesubscribe kwa zote ndio upate udaku venye inafaa. Alafu guys, sasa tuko na new person in the family. Saa hii bado tunatafuta familia yake. Anasema kwao ni somewhere in Murang'a. Hatujui ni wapi. So tunafaa tuende tujue ni wapi, tumkabidhi kwa wazazi wake, tumkutanishe na wazazi wake, tumkutanishe labda na brother zake, ambapo saa hii unasikia since amaliza form 4 hajai waona, unaona. So ni kitu poa akikutana na familia yake tena. So guys, mtuwe kwa maombi, hapo support yenu hapa na pale itasaidia. We love you, love you all.
So Beka.